Asante mtazamaji wa TBC1. Mimi ni Halid Gangana. Tupo hapa Tanga, maadhimisho ya kitaifa ya elimu, ujuzi na ubunifu. Nimekwambia zipo taasisi mbalimbali zinazotoa huduma za elimu, lakini na nyinginezo. Kubwa zaidi ni ubunifu, teknolojia vile vile na ujuzi. Ni lazima upite vyuoni. Moja kati ya vyuo ni Aga Khan. Ndio tupo nacho hapa na ndio tunazungumza nao hapa. Na nizungumze na Agata Damas ambaye yeye ni afisa msajili msaidizi kutoka Aga Khan University. Hongereni sana kwa ushiriki wenu mashindano ya kwanza kabisa na historia hii.
Asante sana. Ndiyo.
Pamoja na mashindano lakini kuna maadhimisho na makongamano pia ambayo yanazungumzia haya. Mmepata hisia gani baada ya kusikia hiki kitu kikianzishwa kinachokutanisha taasisi mbalimbali zinazohusu sekta ya elimu katika kutafuta ubunifu na teknolojia? Ndio maisha yetu sasa hivi Tanzania.
Kwanza kabisa sisi tumefurahi sana kwa kuunganisha maonyesho haya kwa sababu tunaamini kabisa tuna connect vizuri mwanafunzi. Kwa sababu katika maonyesho huwa wanakuja wanafunzi wa aina mbalimbali. Wakati mwingine wanakuja wanafunzi waliomaliza kidato cha 4, waliomaliza diploma na waliomaliza degree. Sasa kwetu sisi Aga Khan inakuwa ni fursa kwa sababu tunaanza kuongea na wale ambao wametoka katika level zote, na wakifikia level ya kujiunga na sisi basi inakuwa ni rahisi, tunakuwa tumeshajiuza. Kwa kuwa sisi tunatoa program za degree ya kwanza pamoja na masters katika kampasi ya Dar es Salaam ambayo iko maeneo ya Upanga. Degree za kwanza tunazotoa ni kama vile Bachelor of Science in Nursing na Bachelor of Science in Midwifery, ambazo Bachelor of Science in Nursing pia ipo ile ambayo tunaiita direct entry, inapokea wanafunzi kutoka form 6. Kwa hiyo kuwa kwetu hapa sisi tukiongea na wale waliomaliza form 4, tukiongea na wale waliomaliza form 6, tunaamini kabisa tunapata wateja ambao ni halali kabisa kwa direct entry, lakini tunaamini kwamba baada ya form 6 wanafunzi wanaweza wakawa wameenda diploma na wakarudi wakaja wakafanya upgrading kwenye either midwifery au Bachelor of Science in Nursing. Kwa hiyo sisi tunaiona kama ni potential kubwa sana. Kuliko ni kuwa na mtawanyiko wa haya maonyesho, kuyaweka pamoja inakuwa ni potential ya kuwafikia watu wengi kwa wakati mmoja. Lakini pia tunakuwa ni fursa kwa sababu watoto wanaoshiriki kwenye maonyesho wanao ndugu na wengine pia wanahitaji kujiendeleza, wana degree za kwanza, tunawakaribisha sana waje wasome degree ya pili ya ualimu au degree ya pili ya nursing au degree ya pili ya udaktari.
Vile vile mmetoa ujuzi kuhusiana na ualimu.
Ndio, tunatoa ujuzi kuhusiana na walimu. Tuna Masters of Education ambayo tunaiofa katika namna mbili. Na hii kinachotuwezesha ni technology ambazo tunaitumia ambayo iko ya hali ya juu na ni nzuri. Masters ya ualimu ya part time ya miaka 3 ambayo tuna recruit across East Africa, na utaangalia wanafunzi walioko Kenya wanasoma Dar es Salaam kupitia technology, walioko Uganda wanasoma Dar es Salaam kupitia technology. Lakini masters hiyo hiyo tunatoa full time ambayo ni ya miezi 18 na wanafunzi wanatakiwa waje pale shuleni. Wote hawa wanatakiwa tu wawe na degree ya kwanza na CGPA ya 2.7 in minimum.
Sawa sawa. Ulichokisema hiko, yupo mwanafunzi ambaye atataka kushawishika kuja kusoma katika chuo chenu, lakini mara nyingi wanaangalia mifano ya wale ambao mmewazalisha. Mmewazalisha wataalamu bora na wamefanikiwa huko walipo sasa hivi.
Wako wengi tena wa mifano. Kwa mfano kwenye degree ya nursing tumezalisha wataalamu ambao kwa sasa wanatumia mifumo kwa ajili ya kuelimisha jamii. Tunao wataalamu ambao wanatumia technology, YouTube, Instagram kuwaelimisha akina mama namna ya unyonyeshaji bora. Lakini pia tunao wataalamu wa Bachelor of Science in Nursing ambao wamefungua platform ambazo ni za kuwaunganisha youth ili kuweza kuwa na uzazi salama. Lakini pia tunao wataalamu wetu waliomaliza degree ya ualimu ambao wamewin award mbalimbali. Kwa mfano mwaka juzi tulikuwa na award ya mwalimu bora Kenya, aliwin mwanafunzi wetu ambaye ni graduate wetu. Lakini pamoja nasi tunao wataalamu wengi sana wanaofanya kazi katika level ya quality assurance ambao walijoin kwetu wakiwa walimu wa kawaida na sasa hivi ni quality assurance wengi sana katika nchi yetu ya Tanzania na nchi nyingine, na wengi wameajiriwa wizarani. Kwa hiyo sisi tunajivunia elimu tunayoitoa, lakini kithibitisho halali cha kwamba tunao wataalamu bora ni uhusiano wetu wa baina ya serikali hizi tatu unaoendelea kuimarika. Kumbuka tuna recruit walimu kutoka mashuleni. Kwa sababu ya uhusiano wetu bora na kwa sababu ya utendaji wao, serikali zimewiwa kuendelea kuwaruhusu kwa kuwapa ruhusa ya kuja kusoma pamoja na mishahara ili waweze tu kuja kusoma Aga Khan, pamoja na kwamba sisi ni private. Kwa hiyo tunaamini kabisa tuko bega kwa bega na serikali katika kuwainua watendaji wa serikali katika level mbalimbali.
Sawa sawa.
Tunajivuna sana kwa hilo.
Hongereni sana.
Asante.
Hapa mnatoa huduma gani kwenye banda lenu?
Kwenye banda letu kikubwa kabisa tunachokitoa ni kuwaelimisha watu kuhusu degree program tunazozitoa chuoni kwetu. Lakini pia pamoja na hapo tunataka kuwaelimisha hasa wale wa lower level, kuona kwamba wakiwa katika level hii ndogo wasome nini ili baadaye wawe nani. Kwa mfano, tunatamani sana kuongea na wale wanafunzi ambao wanachukua michepuko ya sayansi ili kuwaelekeza ni masomo gani yatakayowafungulia njia pana hasa pale wanapotaka kuja kufanya mambo ya health. Lakini pia tunatamani kuongea na wanafunzi ili wajue kwamba wakitamani kuwa walimu bora, watakavyotaka kuwa walimu, waje wasome kwetu ili tuwape pedagogical skills, warudi mashuleni wakaliendeleze taifa.
Asante sana Bi Agata, nikushukuru.
Asante sana na tunawashukuru sana TBC.
Sawa sawa. Afisa msajili msaidizi huyo Agata Damas akizungumza yale mazuri ambayo yanapatikana hapa chuo cha Aga Khan. Ni mengi kweli kweli, akikuvuta wewe mwanafunzi ambaye unatamani uje kuwa mtaalamu wa afya, unatamani kuja kuwa mwalimu. Chuo kipo sehemu nzuri, mazingira ni mazuri, miundombinu ni mizuri ambayo inafika hapo, lakini elimu pia hapa unaweza ukafika kwenye banda lao katika maadhimisho haya ya elimu, ujuzi na ubunifu. Mimi ni Halid Gangana na hii ni TBC.